Ni Tajamala, ni Saada na Sudi, Waswahili wanasema hivyo, ni furaha furifuri. Hakika ukiniona hata katika tabasamu langu nimefurahi kweli kweli, ambapo katika uwanda huu kukutana na wanafunzi tena. Ukishaona hivyo pale juu bango linasoma St. Mark's, ujue ni katika shule ya sekondari. Hapa tunafika kuweza kuzungumza na wanafunzi Talanta, kipindi kilichopo hewani. Na unajua leo tunazungumza kitu gani? Taifa la Tanzania limekuwa likineemeka kila siku na kukua kila kukicha. Sasa ndoto yetu ni kutaka kuiona Tanzania ile tuitakayo. Tunahitaji Tanzania namna gani? 2026 mpaka 2050. Ufahamu ya kwamba ile dira ya taifa ya maendeleo ilikwisha kuzinduliwa. Sasa kuna vitu kadha wa kadha tunahitaji Tanzania namna gani? Sasa wanafunzi hapa ndio kwenye chimbo penyewe ambapo wanafunzi wanakaa, wanasoma, wanatafakari vitu vingi. Wao katika mawazo yao wanahitaji kitu gani na wanahitaji kuelekea wapi? Na kukaribisha sana katika kipindi cha Talanta. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe na leo tumekita kambi hapa St. Mark's na nimefika hapa kwenye pita pita zangu nikawa naangalia mandhari ya kuvutia, nikaona sehemu fulani pameandikwa Mikumi, kuna sehemu fulani nikakuta kibao kama vile kuna ujumbe wa mwezi, nikawa nawaza ni kitu gani hiki, nitamuuliza nani anieleze. Sasa nataka nianze kupepesa macho nijue nani anaweza kunisaidia, nani anaweza kunieleza kwa kina na kwa uzuri kabisa kwamba kuna maanisha kitu gani. Kama ulipatia tu. Vipi mambo, unaitwa nani?
Safi. Poa. Naitwa Dorcas Fanuel.
Bwana we, unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari St. Mark's.
Hongera.
Asante.
Wewe unatarajia Tanzania namna gani?
Sisi tunatarajia Tanzania yenye mafanikio, maendeleo na yenye amani na ushirikiano.
Na ushirikiano. Sasa kabla tujafika huko kote, nikawa napepesa macho hapa Dorcas, nikaona mahali fulani pameandikwa Mikumi, lakini kuna mahali kwingine kumeandikwa Serengeti. Mnamaanisha kitu gani? Mmezihamisha zile mbuga za wanyama, zile hifadhi, mkazileta hapa au kuna kitu gani?
Hapana, yani hiyo kwenye jamii yetu ya St. Mark's Sekondari tumegawa bustani kwa kutokana na mbuga za wanyama kama vile Mikumi, kuna Serengeti, kuna Solonela. Tumegawa hizo mbuga za wanyama ili mradi kuthamini uwepo wa vitu vya asili vipo nchini kwetu na kutangaza utalii wa wanyama wa porini na kutangaza mbuga za wanyama za Tanzania
Zilizopo? Ni katika kupepesa macho. Mi Mbea wewe unanionaje? Au sifanani?
Haufanani.
Sifanani. Sasa kule kupepesa pesa macho nikakutana na kibao kina ujumbe si wa mwezi wa tatu. Huu ni utaratibu gani?
Katika shule yetu pia tuna monthly theme ambayo yani monthly theme kwa Kiswahili ni jambo la muhimu katika kila mwezi.
Kwa hiyo ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Kabisa. Kwa mfano, January tulikuwa na back to school. Back to school ni mwezi ambao unatuhamasisha sisi wanafunzi kusahau tulioyafanya tukiwa likizo nyumbani mwezi wa 12 na kurudisha akili yetu shuleni kuendelea na masomo. Pia tulikuwa na February monthly theme ambayo nilikuwa month of love, mwezi wa kupendana. Katika mwezi wa kupendana, sisi jamii ya St. Mark's hujikita zaidi kutoa misaada vituo vya watoto yatima, kutembelea mahospitalini na huduma zingine zote za kuwasaidia watu ambao wapo kwenye hali ya chini.
Mwezi wa tatu?
Mwezi wa tatu Sasa hii ndio ulioshuhudia wewe ni Women's Month.
Nilichokishuhudia mimi sasa.
Kama tunavyojua mwezi wa tatu tunasherehekea sikukuu ya wanawake. Kwenye jamii yetu ya St. Mark's pia tunahamasishana kama sisi wasichana na wanawake wa hii shule kujikita zaidi kujihusisha kwenye masuala ya elimu na kuhamasishana wanawake kwamba tunaweza kwenye jambo la elimu na kujikita zaidi kupata elimu ili mradi kuweza kutusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku.
Mnawakimbiza wakina kaka darasani lakini?
Kabisa.
Wewe, hivi kidato cha nne nitarajie banda la ngapi? Single digit au double digit?
Sisi hatuna double digit, ni digit tu.
Masihala hayo.
Kabisa.
Siri ya hilo jambo?
Siri ya hilo jambo ni kusoma kwa bidii, kusali, kwa sababu sisi jamii ya St. Mark's pia tunajihusisha na kusali na pia kusikiliza ushauri kutoka kwa watu mbalimbali, kutembelea vituo mbalimbali ambavyo vinatoa ushauri na pia kupata, kwa sababu hata pia hapa tunapata elimu ya nje ya darasa. Kwa hiyo elimu ya nje ya darasa tukichanganya na ndani ya darasa, kufaulu ni lazima.
Bwana we. Hebu na mimi basi nipigie kidua kifupi kabla tujaenda kupiga dua ndefu pale, ili na mimi kipindi nitangaze vizuri.
Nikupe dua fupi.
Fupi kidogo.
Tofauti na shule. Sisi huwa tunasali ambayo ni hapa. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall stay in the house of the Lord forever. Amen.
Amen. Kwa hiyo unanihakikishia kule mambo burbur.
Burbur, yani kabisa.
vijana wamechangamka Vibe ni la kutosha.
Kutosha.
Wamechangamka kweli?
Kabisa kabisa.
Basi wewe si ndo mwenyeji wangu?
Ndio.
Nisije nikapotea, twende unipeleke. Tuone. Na mtazamaji wa TBC, kama ndo kwanza unatufuatilia kwa wakati huu, hakika imekaa vizuri kabisa. Ukiusikiliza usikivu huu ufahamu ya kwamba tumetulia katika ukumbi hapa, ni kama bungeni vile. Twende moja. Makofi tafadhali kwa hawa jamani. Ehe. Safi kabisa. Basi ukiona hivyo ujue ni kwamba tunaendelea kupika. Hawa ni vijana, hawa ni wanafunzi ambao kimsingi wamejipanga na wamejidhatiti kweli kweli, na leo hii wanakwenda kujadili Tanzania tunayoihitaji mwaka 2026 mpaka mwaka 2050. Na hapa mimi sitaki kuwa na maneno mengi sana, nipo naye mwenyekiti, na huyu ndio alinipokea. Kumbe alikuwa amejidhatiti. Dorcas, mambo vipi?
Salama.
Upo vizuri kabisa. Basi mimi nimwache endeleze gurudumu hili mpaka hapo baadaye baadaye. Jina langu ni Njoba Mwejibe, asante.
Tupo hapa mbele yenu kujadili mada inayosema Tanzania tunayohitaji mwaka 2026 hadi mwaka 2050. Kabla ya kuangazia Tanzania tunayohitaji mwaka 2050, tunatakiwa kujua, je, tulitoka wapi, tulipo na tunapoelekea. Hivyo basi, ningependa kumkaribisha msemaji wangu wa kwanza ili aweze kuelezea zaidi kuhusu Tanzania ya tulipotoka ambayo ni Tanzania ya mwaka 1961 hadi mwaka 1985. Karibu.
Nikuwa naenda kuelezea Tanzania ya zamani ambapo kipindi cha utawala na ujamaa ambapo ilianza mwaka 1961 mpaka 1985. Baada ya uhuru mwaka 1961, taifa lilijenga umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Sera za kujitegemea na ujamaa zilisisitiza usawa, elimu kwa wote na huduma za kijamii. Mfano wa huduma za kijamii, kuna huduma za kiafya na huduma za kielimu na huduma za kijamii. Basi kulikuwa kuna mafanikio Tanzania ya zamani. Namba 1, kuimarika kwa umoja wa kitaifa na amani. Namba 2, elimu ya msingi kupanuka kwa watu wote. Namba 3, huduma za afya kufikishwa kijijini. Palipopo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto zilikuwa nini? Uchumi kudorora mnamo miaka 1970 mpaka 1980. Vyanzo vya uchumi kudorora vilikuwa ni ukame na vita ya Kagera ambayo ilihusisha nchi mbili, Uganda na Tanzania, mwaka 1978 mpaka 1979. Asante kwa kunisikiliza.
Asante sana Brighton, yeye ametuelezea kuhusu Tanzania ya mwaka 1961 hadi mwaka 1985 ambapo ameelezea kipindi cha uhuru na ujamaa. Hivyo basi, ningependa kumkaribisha msemaji wangu wa pili ili yeye aelezee zaidi kuhusu Tanzania ya mwaka 1986 hadi mwaka 2005. Karibu.
Nipo hapa kuongelea kuhusu mageuzi ya kiuchumi yaliyofanyika mwaka 1986 hadi 2005. Katika kipindi hiki serikali ilianzisha sera za soko huria, ubinafsishaji wa mashirika ya umma na kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje. Katika kipindi hiki kulikuwa na mafanikio kama vile kukua kwa sekta binafsi, mfano shule mbalimbali, benki zilianzishwa. Pia wawekezaji waliongezeka na faida nyingine, huduma za mawasiliano zilikuwa bora. Katika kipindi hiki kulikuwa na changamoto pia, mfano kuongezeka kwa pengo kati ya matajiri na maskini, pia rushwa katika baadhi ya sekta. Asante.
Ningependa kumkaribisha msemaji wangu wa tatu, yeye ataelezea zaidi kuhusu Tanzania ya mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Karibu.
Nipo hapa mbele kuelezea mafanikio ya Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi 2015. Mojawapo hayo mafanikio Ni kukua kwa kasi ya uchumi. Katika mwaka 2005 hadi 2015 uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 6 hadi 7 kwa kila mwaka, na pia uwekezaji wake ndani na nje ya nchi uliongezeka. Ya pili ni kuongezeka kwa miundombinu. Serikali ya Tanzania iliweza kupanua barabara kuu na pia iliweza kusambaza umeme katika vijiji mbalimbali kupitia Rural Energy Agency ambayo ilihusika na usambazaji wa umeme. Asante.
Hao wasemaji wetu walielezea kuhusu Tanzania ya zamani. Je, Tanzania ya sasa ipoje? Ngoja niwapeleke kwenye Tanzania ya sasa. Hivyo basi ningependa kumkaribisha msemaji wangu wa kwanza kwenye Tanzania ya sasa ili aweze kutuelezea. Karibu.
Nipo hapa mbele yenu kuelezea Tanzania ya sasa 2020 mpaka 2026. Katika kipindi hiki taifa limeendelea kuimarisha uchumi, diplomasia ya kitaifa na sekta za kijamii mbalimbali kama vile afya na elimu. Katika kipindi hiki taifa lilipata mafanikio mbalimbali kama vile kuongezeka katika matumizi ya TEHAMA. Hii iliweza kupanua ajira ya ubunifu na teknolojia katika nchi yetu. Pili, utoaji wa huduma ya afya na bima kwa wazee, walemavu na watoto katika jamii zetu. Tatu, ni ujenzi wa miradi mikubwa katika nchi yetu. Mfano, reli ya kisasa ambayo nchi yetu imejenga. Mfano mzuri ni SGR. Nowadays kuna usafiri mzuri kutoka hapa mpaka Dodoma kutumia SGR, right?
Yeah.
Ya pili, mfano wa pili ni bwawa la kisasa ambalo ni bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tatu ni ujenzi wa barabara. Ujenzi wa barabara, serikali imeendelea kuimarisha na kujenga barabara katika nchi yetu. Mfano mzuri wa barabara ambayo inaendelea kujengwa na kuimarishwa na kupanuliwa ni barabara ya Kilwa Road beside our school, right? Nadhani wote mnajua barabara hiyo. Asanteni.
Asante sana Sarafina. Sarafina ametuelezea kuhusu mafanikio. Je, siku zote kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo basi ningependa kumkaribisha msemaji wetu wa pili aweze kutuelezea kuhusu changamoto zinazotokea kwenye Tanzania ya mwaka 2020 mwaka 2025.
Kutokana na mafanikio yaliyotajwa katika Tanzania sasa ya mwaka 2020 mpaka 2025, kulikuwapo na changamoto zilizojitokeza katika kufanikisha mafanikio hayo. Miongoni mwa changamoto hizo ni uwajibikaji duni wa viongozi. Baadhi ya viongozi wanakuwa wanatumia nguvu chache katika kujiwajibisha na shughuli zao ili kuendeleza maendeleo ya nchi. Changamoto ya pili ni mabadiliko ya tabia nchi. Mfano ni mafuriko na ukame. Kutokana na nchi kupokea mvua mara mbili kwa mwaka, imeendelea kupokea mvua mara moja kwa mwaka, hivyo imekuwa ni changamoto katika sekta ya kilimo na kudorora kwa maendeleo ya nchi. Changamoto ya tatu ni ubora wa elimu kutokidhi ushindani kimataifa. Kutokana na mitaala ambayo nchi yetu inatumia, hii ni changamoto ambayo inafanya elimu yetu kutokidhi mashindano ya kimataifa. Nyingine ni ukuaji wa idadi ya namba ya watu. Nchi yetu kutokana na baadhi ya maeneo kutokukosa elimu ya uzazi wa mpango inasababisha watu wengi kuzaliana kwa namba ya watu wengi na kufanya matumizi mabaya ya rasilimali ambayo inakuwa ni changamoto katika maendeleo ya nchi. Lakini kutokana na changamoto hizo, serikali imezidi kujipambanua ili kuimarisha sekta ya elimu ili kuweza kukidhi mashindano kimataifa na pia kuimarisha utoaji wa ajira kwa vijana. Asanteni kwa kusikiliza.
Wasemaji wetu hawa waliongelea kuhusu Tanzania ya sasa. Je, tunahitaji Tanzania gani? Wafuatao wataelezea zaidi kuhusu Tanzania tunayohitaji sisi. Hivyo basi, ningependa kumkaribisha msemaji wangu wa kwanza, yeye ataelezea kuhusu uchumi imara na shindani.
Nipo hapa kuelezea Tanzania tunayohitaji au tunayoitaka 2026 hadi 2050. Tanzania tunayohitaji kutoka 2026 hadi 50 ni kuwa na uchumi imara na shindani. Serikali inapaswa Kuimarisha viwanda vya ndani ili kuhamasisha watu kuwekeza katika viwanda vya ndani ili kuongeza pato la uchumi. Pili, serikali inapaswa kuwekeza katika uchumi wa bluu na gesi asilia, mfano mito, maziwa na bahari, ili kukuza sekta mbalimbali kama vile usafirishaji na uvuvi. Asante.
Ningependa kumkaribisha msemaji wetu wa pili kwenye Tanzania tunayohitaji ili aweze kuelezea elimu bora. Karibu.
Nitakwenda kuelezea Tanzania tunayohitaji mwaka 2025 mpaka 2050 iliyojikita katika elimu bora na ya kisasa. Kwanza ningependa kuishukuru serikali kwa kuboresha mitaala inayoendana na mahitaji ya soko la ajira. Pia serikali iendelee kuongeza mafunzo ya stadi za kazi kwa wafanyakazi mbalimbali kama walimu, mainjinia na madaktari. Pia serikali iendelee kujikita katika ubunifu na tafiti hapa nchini. Asanteni.
Leila ameelezea kuhusu elimu bora na ya kisasa. Hivyo basi ningependa kumkaribisha msemaji wetu wa tatu atuelezee zaidi kuhusu Tanzania tunayoihitaji katika uongozi bora na wa uwajibikaji. Asante, karibu.
Mbali na aliyozungumzia kuhusiana na wenzangu na Tanzania tunayohitaji mwaka 2026 mpaka 2050, vile vile tulikuwa tunahitaji Tanzania yenye uongozi bora na uwajibikaji kama vile kuimarisha taasisi za kupambana na rushwa, mfano TAKUKURU, kuhakikisha uwazi katika matumizi ya fedha za umma, pia na kushirikisha vijana katika maamuzi ya kitaifa. Asanteni.
Asante sana Fatma, ametuelezea kuhusu uongozi bora na uwajibikaji. Hivyo basi ningependa kumtambulisha msemaji wangu wa nne aweze kuelezea zaidi kuhusu uhifadhi wa mazingira. Karibu.
Ningependa kuwasilisha kuhusu kipengele cha Tanzania tunayohitaji yenye mazingira bora. Kwanza kabisa ningependa kueleza nini maana ya mazingira. Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu. Mazingira yanatokana na vitu mbalimbali kama vile kupanda miti, kulinda misitu, kuwekeza katika nishati jadidifu na salama na kutoa elimu katika jamii kuhusu mazingira. Haya yote yanatusababishia kupata mvua kubwa, rasilimali na hifadhi za wanyama mbalimbali. Pia katika haya yote tunaweza kujipatia pato letu la taifa. Asanteni.
Asante sana Salma. Hivyo basi tunakaribia kufikia tamati katika Tanzania tunayoihitaji. Ningependa kumkaribisha msemaji wangu wa tano, yeye ataelezea zaidi kuhusu teknolojia na ubunifu. Karibu.
Teknolojia na ubunifu inatusaidia sana hapa Tanzania katika mambo kadhaa, kama mfano matumizi ya e-government, serikali mtandao. Serikali mtandao ni inaenea sana siku hizi, ambayo inasaidia watu kuwasilisha maoni yao kwa serikali bila hata kupata shida ya kupoteza hela na kupata changamoto mbalimbali. Pia kuongeza vituo vya ubunifu kwa ajili ya vijana. Hii inasaidia watu wote ambao hawana elimu na wenye elimu kuweza kupata ajira na kazi na kuweza kusaidia Tanzania kukua kiuchumi na kimajina. Pia kuongeza matumizi ya mtandao mnemba na TEHAMA. Hii inasaidia sana watu wa sasa hivi kwenye kutumia mashine na kompyuta. Ingetusaidia sana pia kwenye mambo kadhaa, tungeweza kuieneza sehemu mbalimbali kama vile vijijini ambavyo watu hawajui kwamba kuna matumizi ya mtandao mnemba. Asante.
Tumefika tamati kwenye Tanzania tunayohitaji. Sasa tunaelekea kwenye changamoto kuelekea 2050. Ningependa kumkaribisha msemaji wangu aweze kuelezea kuhusu changamoto tunazoelekea 2050 na suluhisho. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Namkunda Msifuni, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari St. Mark's. Kama wanafunzi wenzangu walivyoelezea juu ya changamoto zinazokwamisha maendeleo kwa sasa nchini Tanzania na Tanzania wanayohitaji kuelekea mwaka 2050. Pia zipo jitihada na suluhisho ambazo zinafanywa na serikali na baadhi ya sekta binafsi ili malengo haya yote kufikia pale panapotakiwa. Kwa kusema hivi, nitaelezea suluhisho za changamoto kuelekea mwaka 2050. Kwa kuanza na changamoto ya kwanza ambayo ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Katika hili, serikali inaendelea kutoa ajira kwa vijana, Lakini pia serikali kwa kushirikiana na baadhi ya taasisi zisizo za serikali na sekta binafsi imeweza kuanzisha viwanda na kutoa mikopo kwa vijana, ambayo hii imeweza kusaidia vijana kujikimu kimaisha na kupunguza ongezeko la umaskini. Changamoto ya pili ni juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mfano ukame na mafuriko. Serikali na baadhi ya taasisi zimeendelea kusisitiza juu ya matumizi ya nishati jadidifu na sera za mazingira, ambayo imesaidia kuwepo na mazingira wezeshi na salama kwa kila Mtanzania. Changamoto ya tatu ambayo inaikumba sana Tanzania ni juu ya rushwa. Katika rushwa, serikali imeendelea kutoa adhabu kali kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, pia kuweka uwazi wa kidigitali ambao umesaidia kuwepo na usawa na uhaki kwa utoaji wa huduma kwa watu wote Tanzania. Changamoto ya mwisho ambayo inaikumba sana Tanzania ni juu ya ongezeko kubwa la idadi ya watu. Katika hili ninapenda serikali na baadhi ya taasisi kushirikiana na vituo vya afya kuendelea kuhamasisha juu ya elimu ya uzazi wa mpango ili kupunguza ongezeko kubwa la idadi ya watu Tanzania. Kwa kufanya hivi tutakuwa na Tanzania bora yenye uchumi bora na maendeleo makubwa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Namkunda.
Mjadala moto sio moto? Wanajua hawajui? Wanajua alafu wanajua tena, si ndio? Ehe, sasa kwa sababu wanajua tena, mmewasikiliza vizuri eh? Basi ninakuomba kwa sababu walikuwa na usikivu na wanakusikiliza vizuri, maswali hayo usiulize meza kuu, naomba utauliza wanafunzi kule. Asante kwa kunisikiliza. Alafu baada ya wewe kuuliza haya maswali, nafuata na mimi nauliza maswali yangu, si ndio? Si ndio Tanzania tunayoitaka? Wanafunzi active, safi kabisa. Karibu mwenyekiti.
Swali la kwanza, Tanzania ya zamani ilifanikiwa katika mambo gani ambayo tunapaswa kuyaendeleza?
Haya, Tanzania sasa tunatakiwa tuendeleze mambo gani? Umeambiwa huku.
Heshima, upendo, mshikamano.
Makofi tafadhali kwake yeye. Safi. Safi. Mwenyekiti, kijiti ni kwako tena, uliza swali lingine. Mimi hapa ni kiherehere, nitapeleka pale ambapo panatakiwa kwenda. Haya, kazi ni kwako mwenyekiti.
Swali la pili, vijana wana nafasi gani katika Tanzania ya mwaka 2050?
Vijana wana nafasi gani katika Tanzania ya mwaka 2050? Sema tin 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 tin. Tin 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 tin. Aha, hapa safi kabisa. Ehe, makofi tafadhali kwake jamani. Ah. Haya, habari yako?
Nzuri.
Wewe jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Diana Emmanuel.
Diana Emmanuel. Vijana wana nafasi gani katika Tanzania ya mwaka 2050?
Kudumisha upendo, amani na mshikamano.
Vijana hao. Mwenyekiti yuko sahihi kweli? Ni upendo, amani na mshikamano tu vijana. Japo ni kweli, tumpigie makofi eh. Sasa vijana tukivuruga amani, hiyo Tanzania 2050 tutaipataje, si ndio eh? Lingine, asante. Lakini mwenyekiti si amepatia eh?
Ndio.
Makofi tafadhali kwake. Haya. Sema tin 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 tin. Haya mwenyekiti, twende swali lingine.
Swali la mwisho.
La mwisho tu jamani. Haya.
Serikali na wananchi wanapaswa kufanya nini kuhakikisha maendeleo endelevu?
Serikali na wananchi wanapaswa kufanya nini ili kuhakikisha maendeleo endelevu? Si niko sahihi eh?
Ndio.
Makofi tafadhali kwangu mimi. Haya, sema tin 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 tin. Haya, tunatafuta mwingine, tunatafuta mwingine. Yes. Walisemaga backbenchers hawana akili, lakini huyu ana akili. Makofi tafadhali. Haya, simama chief. Wewe jamaa, unakula nini? Mbona unaanza kuwa mrefu kunizidi? Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Moses.
Safi kabisa. Sasa serikali na wananchi wanapaswa kufanya nini ili kuipata hiyo Tanzania tunayoitaka?
Serikali na wananchi wanabudi kutunza miundombinu ambayo wanaijenga, kwa mfano TAZARA inabidi waimarishe, waitunze ili kwa ajili ya kufanikiwa maendeleo yao.
SGR pia iboreshwe zaidi, si ndio?
Ndio.
Ndege zile si watu sio kubomoa bomoa kila kitu, si ndio?
Kabisa.
Makofi tafadhali kwake. Hakika imekuwa vizuri kabisa, naonyesha kwamba wanafunzi hapa kutoka St. Mark's wako vizuri katika kusikiliza, lakini hata kujibu maswali. Mwenyekiti, na kurejeshea kijiti hiki kwa dakika 0 uweze kufunga mjadala, alafu unaniachia sasa mimi kijiti changu nipige maswali yangu nilionayo na kushika popote pale nikikuona na kusimamisha ujibu usijibu. Safi kabisa. Mwenyekiti, kijiti ni chako kwa wewe.
Kama nilivyoanza kuongoza mjadala huu, tulikuwa tunaongelea kuhusu Tanzania tunayohitaji mwaka 2026 hadi mwaka 2050. Tanzania tunayohitaji mwaka 2050 ni Tanzania yenye uchumi imara, elimu bora, uongozi wa uwajibikaji, ushirikiano kutoka kwa wananchi na uongozi na mazingira salama. Kufikia hapo, tunahitaji ushirikiano kutoka kwa wananchi na serikali pamoja na sekta binafsi. Asanteni kwa kutusikiliza.
Na wabunge hapo mezani mpigie makofi yake yale yakiheshimiwa. Sasa ni kipengele cha maswali. Kipengele cha maswali na majibu. Hakika imekaa vizuri kabisa mtazamaji wa TBC hapa St. Mark's, wanafunzi wakiwa na tabasamu tanosi, wamependeza kweli kweli. Tujipige makofi jamani, mmependeza. Mmependeza. Alafu vile vile wanafunzi hawa ni smart, wana akili, tujipige makofi kwenye akili hapo. Huu ndio ule muda ambao wanafunzi wanakuwa kuangalia kwa jicho la husda na roho mbaya, na mimi sijali, nakuja hapo hapo. Leo ni kesho ya jana, ni siku gani?
Eh?
Leo ni kesho ya jana. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rahma Mohamed Said, nimetokea shule ya St. Mark's Secondary School.
Leo ni kesho ya jana, ni siku gani? Tin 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 tin. Leo ni kesho ya jana, ni siku gani? Ametoka machozi mdada wa watu. Ni juma ngapi?
Ni Jumatano.
Leo ni kesho ya jana, ni siku gani?
Jumatano.
Jumatano ambayo ni lini?
Ambayo ni leo.
Jumatano ambayo ni lini?
Ambayo ni leo.
Leo ni kesho ya jana. Umesema ni siku gani? Jumatano.
Ndio.
Ambayo ni nini?
Siku ya leo.
Kwa hiyo leo ni kesho ya jana, ni siku gani?
Leo.
Tumpigie makofi tafadhali. Leo ni kesho ya jana, ninamaanisha ni leo, si ndio eh? Haya, makofi tafadhali. Kuna huyu hapa ametabasamu jamani. Safi sana. Habari. Msimama kidogo. Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Kidato cha pili. Lakini si hesabu huwa mnafundishwa?
Ndio. Ndio.
Ndio unaniangalia jicho baya hivyo. Aya, umesema umeshatuambia jina nani vile?
Kwa majina naitwa Dorothy Leonard.
Hivi ile tukisema 1 chini ya 2 huwa ni nini?
No.
Nani wewe? Nani? Si nipo na nani? Ile moja hivi moja afu mkato 2.
Nusu.
Haya, nusu yake hiyo inakuwa ni ngapi chini ya ngapi? Tin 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 tin. 1 chini ya 2. Ni nini?
Ni nusu.
Ni kweli ni nusu, tumpigie makofi. Aya, 1 chini ya 2 ni nusu. Aya, nusu yake hiyo inakuwa ni ngapi chini ya ngapi? Kuna mtu hapa nimemuona. Aya, unataka nani akusaidie?
Jibu la kwanza umepatia. Haya, unataka nani akusaidia haraka haraka?
Nne.
Naifati yuko wapi? Naifati, simama hapa. Usije ukatoka tu hapo ukaenda ukamsuta. Kwa nini ulinitaja? Nakwambia wewe kuanzia leo urafiki umefia hapo. Hapana. Tupo kwenye kujifunza. Haya, Naifati.
4 chini ya 4.
4?
Chini ya 4.
Ni kweli kuna 4 lakini Haya, Naifati. Naangalia mwingine hapa. Naangalia nisije nikaonekana. Aha, huyu hapa mwanahesabu nilikuwa nimesahau. I say. Tumpigie makofi tena jamani. Nimepatia sijapatia? Hapa hapa si ndio eh? Safi. Mambo vipi?
Poa.
Niliuliza 1 chini ya 2 ni nini? Nikaambiwa ni nini?
Nusu.
Haya, ile namba sasa inawakilisha nusu ya 1 chini ya 2 ni ngapi chini ya ngapi?
Namba inawakilisha moja.
Yani nusu, yani si 1 chini ya 2 ni nusu. Haya, nusu yake? Nusu ya nusu ni nini? Labda niulize. Nusu ya nusu ni nini? Tindindinde. Natembea kwa kujidai sasa hapo. Swali langu sijapata majibu. Haya. Safi kama, safi sana. Makofi tafadhali jamani. Tena safi kabisa. Safi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Paul.
Sasa Emmanuel, mbona umekasirika?
Amna.
Hatugombani.
Amna.
Au ndo nikitoka na nrushia mawe?
Amna.
Haya. Haya. Nusu ya nusu ni ngapi?
Nusu ya nusu ni robo.
Namba inawakilisha robo.
1 4.
Makofi tafadhali kwake. Simama tena. Nusu ya nusu
ni robo.
Namba inawakilisha robo.
1 4.
Kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha, si ndio? Makofi tafadhali kwake. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Haya, kuna kikundi hapa yani wakiniambia bwana toka ushindwe usije huku, nakuja. Nakuja. Tuseme ndin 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 ndin. Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Jina lako ni nani?
Sumaiya Ramadhani.
Simama kidogo basi Sumaiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa hali?
Bikhairillah.
Upo vizuri kabisa? Mnasoma jiografia?
Yes. Tunasoma.
Vizuri yani?
Ndio.
Kwa hiyo hapo upo nondo. Nikikuuliza chanzo cha maji asilia. Nimewauliza nyie. Nipo na rafiki yangu hapa. Chanzo cha maji asilia.
Mvua. Kuna visima, chemchem, mvua, mabawa, mito na bahari.
Makofi tafadhali kwake. Chezea, chezea, chezea nani wewe? Nani?
Sumaiya.
Chezea Sumaiya wewe. Piga makofi kwa meza kuu. Piga makofi kwa meza kuu. Piga makofi kwa. Sasa meza kuu wanaanza kuangalia chini sasa, hawataki tena mazoea. Haya, meza kuu nipeni makofi ya kibunge kwanza. Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana, safi sana. Kidato cha 4 iko wapi hapa? Nilisikia sema kidato cha 4. Wewe kidato cha ngapi? Wanaanza kukataa hadi vidato. Wala ito nani?
Naitwa Brighton Joram.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha 4.
Kumbe nimepatia eh?
Safi sana. Afu hili swali jepesi sana. Hivi mmewahi kufundishwa kuhusu rangi au colors? Mmewahi kusoma secondary colors? Secondary colors mtajie hapo. Si kuna primary na secondary eh? Si ndio? Ndio. Zile rangi zilizokuwa katika kundi la secondary colors ni rangi gani?
Yellow.
Nakwenda kwa mwingine. Nisaidie, zipo rangi tatu zipo kwenye kundi la secondary colors. Mkishindwa hilo nitataja majibu mwenyewe. Huyu hapa anazijua jamani. Makofi tafadhali kwake yeye. Safi. Tumpigie makofi tafadhali, huyu ameshajipanga. Simama tu, simama. Wewe ni mheshimiwa, unashikiwa maiki kabisa.
Jina langu naitwa Sarafina. Secondary colors ni yellow, cyan, magenta. Thank you.
Sio hizo. Au kwa sababu umetaja Kiingereza? Haya, kijani inaitwaje kwa Kiingereza? Zambarau inaitwaje? Ametaja papo hapo. Njano? Haya, tumpigie makofi, amejitahidi. Asanteni. Hakika imekuwa vizuri sana kuweza kuzungumza na wanafunzi kutoka hapa shule ya St. Mark's. Imependeza umewasikiliza wanafunzi hapa, na kinachonifurahisha mara zote katika kipengele hiki cha maswali na majibu si kutafuta namna gani mtu amekosea, lakini namna gani wanafunzi wanaweza kujiamini wakatafuta majibu, lakini vile vile wakaweza kujenga hoja na mwisho wa siku tukafikia katika sehemu ambayo tumekaa vizuri kabisa. Swali langu la mwisho kwa wanafunzi ilikuwa ni namba rangi gani zilizokuwa katika secondary colors? Ni machungwa, kijani pamoja na zambarau. Makofi tafadhali kwa hilo. Siku nyingine ukiwa hapo nyumbani unakumbuka kumbuka, unaandika, unaweka chini na mambo yamekaa vizuri kabisa. Kwa wakati huu na wasaa huu tunaelekea katika kipengele cha mafunzo kwa vitendo, na baada ya hapo ni vipaji. Makofi tafadhali, na wengine makofi yale ya kibunge. Asanteni, tuelekee hapa tukatazame mafunzo kwa vitendo. Na mtazamaji wa TBC, hakika imekaa vizuri kabisa na ni ya kupendeza kweli kweli. Bado tupo katika shule ya sekondari St. Mark's na hapa wamejipanga vizuri kweli kweli na wamejidhatiti, na hii ni kwa mfano faafu kabisa, kwa sababu tulikuwa tukizungumzia Tanzania tuitakayo, na pale kwenye kuzungumza kwenye Tanzania tuitakayo kuna kitu kilizungumziwa viwanda. Si zungumzia viwanda eh?
Ndio.
Tuzungumzia viwanda eh? Sasa kwa uzuri kabisa hapa mbele nikiangalia, kuna moja hapa imeandikwa tea masala. Hivi ni viungo vya chai. Unakaa pale, kuna watu wanaokaa pale ofisini bila kupiga vitu kama hivi, lakini ina jina la shule. Ninataka nifahamu kitu kimoja. Ina maana kutoka hapa mpaka kuja hapa kinafanyika hapa hapa shuleni?
Ndio.
Acha masiala bana wewe.
Ndio, tunafanya uzalishaji, kuweka lebo na masoko pia. Tunaziuza wenyewe, tunazitengeneza wenyewe, tunaweka lebo wenyewe, tunaweka sealed wenyewe.
Haya mnafundishwa kuanzia kidato cha ngapi?
Kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4.
Ukitoka hapa wewe fundi.
Ndio.
Kwa hiyo Tanzania tuitakayo ni yenye viwanda na viwanda nyewe mnavimiliki.
Ndio.
Katika kutengeneza kiungo hiki mnatumia nini na nini, na mwisho wa siku mpaka tunapata ile chai ukiinywa hivi mpaka majirani wanajiuliza, hawa watu mbona wanatumiza roho hivi eh?
Katika kutengeneza kiungo cha chai cha St. Mark's Tea Masala, tunatumia tangawizi kavu, tunatumia iliki, tunatumia mdarasini, tunatumia pilipili mtama na pia tunatumia karafuu. Hivyo ndio viungo vinavyotumika kutengeneza St. Mark's Tea Masala. Lakini pia baada ya kutengeneza St. Mark's Tea Masala huwa tunaichuja. Baada ya kuisaga tunachuja, tunatoa makapi tunaweka pembeni, lakini pia tunatoa ule unga ambao ndio tea masala, huwa tunauhifadhi kwenye containers na packet, lakini kwa leo tuna containers.
Alafu pia tukisha kuweka kwenye containers huwa tunaweka lebo wenyewe na kuweka sealed ili kuzuia kupigwa na upepo.
Hatua hii ya utengenezaji wa tea masala inachukua muda gani? Na sisi tunataka tutazame kwa vitendo, sio mnatuambia tu mnatazama, baadaye mkitoka hapa mnaenda soko la Mbagala pale mnazoa mnafunga kwenye boksi, baadaye St. Mark's tea masala. Tunataka tuone kwa hatua kwa hatua,
Haitumii muda mrefu, tunaweza tukakutengenezea hapa hapa ukaona.
na sio tu kunitengenezea nikaona na kuondoka nayo pia, si ndio?
Ndio.
Au mwalimu mkuu atawachapa? Sema ndio kubwa kubwa.
Hapana.
Sitaki kuondoka nayo.
Hautakiwi kuondoka na ile, unatakiwa kununua.
Aha, mpigie makofi tafadhali. Ehe. Ni kweli natakiwa kununua. Na mkinani hivyo inakuwa ni shingapi kwa nani moja?
Kwa container inakuwa 3,000, lakini kwa packet, lakini leo hatuna packet, inakuwaga 1,000.
Kwa leo nijiandae kabisa 3,000 niwe nayo yani.
Ndio.
3,000 iwe penyewe kabisa. Haya basi tengeneza, mimi nitalipia hiyo 3,000 hapa, hamna shida.
Ndio.
Maana na wewe una hata kwamba huyu ni ndugu yangu. Utaki hasara eh?
Ndio. Viungo vyetu hivi hapa ambapo tuna mdalasini, karafuu, tangawizi kavu, iliki na pilipili mtama. Baada ya kutambua viungo ambavyo vinatumika kutengeneza tea masala, tutavichanganya hivi viungo ili mradi kuviweka kwenye blender kwa ajili ya kuiblend. Tutachanganya viungo vyote mpaka vichanganyike kabisa. Baada ya kuvichanganya viungo, tutaviweka kwenye blender ili kuviweza kuvisaga. Kwenye blender yako kutakuwa na sehemu mbili, ambapo ya kwanza utakuwa unasaga na ya pili utakuwa unalainisha viungo. Hapa tunasaga viungo vyetu lakini bado hatujalainisha.
Mafunzo kwa vitendo, sio maneno tu mezani. Tunajenga viongozi, si watazamaji sebuleni. Hiki ni kipindi cha Talanta, kutoka darasani hadi taifa kusikie. Mdahalo, maswali, majibu, chezea vipaji vikikua dunia.
Sasa tunaenda kuvilainisha viungo vyetu ambapo tutabonyeza hiki hapa kitufe cha pili.
Mafunzo kwa vitendo, sio maneno tu mezani. Tunajenga viongozi, si watazamaji sebuleni. Hiki ni kipindi cha Talanta, kutoka darasani hadi taifa kusikie. Mdahalo, maswali.
Tumeshalainisha tea masala yetu. Sasa tunaenda kuichuja ili kuondoa makapi na kupata unga.
Mafunzo kwa vitendo, sio maneno tu mezani. Tunajenga viongozi, si watazamaji sebuleni. Hiki ni kipindi cha Talanta, kutoka darasani hadi taifa kusikie. Mdahalo, maswali, majibu, chezea vipaji vikikua, dunia itashuhudie. Hiki ni kipindi cha
Sasa ni muda wa kuchuja tea masala yetu kuondoa makapi na kupata unga.
Mafunzo kwa vitendo, sio maneno tu mezani. Tunajenga viongozi, si watazamaji sebuleni. Hiki ni kipindi cha Talanta, kutoka darasani hadi taifa kusikie. Mdahalo, maswali, majibu, chezea vipaji vikikua, dunia itashuhudie. Hiki ni kipindi cha Talanta, kwenye skrini mnaona ndoto zikisimuliwa. Kila mwanafunzi ana nafasi ya kuangaza talanta juu, mioyo ikiamshwa.
Kwa sababu makapi yetu tumeona bado hayajasagika vizuri, tutasaga tena makapi ili mradi kuongeza unga.
Swali magumu, majibu bila kubahatisha. Kila daraja, kila kidato tunaangazia. Mafunzo kwa vitendo, sio maneno tu mezani. Tunajenga viongozi, si watazamaji sebuleni. Hiki ni kipindi cha Talanta, kutoka darasani hadi taifa kusikie. Mdahalo, maswali, majibu, chezea vipaji vikikua, dunia itashuhudie. Hiki ni kipindi cha Talanta, kwenye skrini mnaona ndoto zikisimuliwa. Kila mwanafunzi ana nafasi ya kuangaza talanta juu, mioyo ikiamshwa.
Kwa sasa tea masala yetu ipo tayari, kwa hiyo tutaenda kuipaki kwenye container hii hapa.
Mafunzo kwa vitendo, sio maneno tu mezani. Tunajenga viongozi, si watazamaji sebuleni. Hiki ni kipindi cha Talanta, kutoka darasani hadi taifa kusikie. Mdahalo, maswali, majibu, chezea Vipaji vikikua dunia itashuhudia. Hiki ni kipindi cha Talanta. Kwenye skrini mnaona ndoto zikisimuliwa. Kila mwanafunzi ana nafasi ya kuangaza talanta juu mioyo.
Kwenye kuweka lebo tunatengeneza stika zetu. Hizi ni stika zilizotengenezwa St. Mark's, zimetengenezwa hapa hapa shule. Sasa huu ndio muonekano wa tea masala yetu baada ya kuweka lebo. Sasa ni muda wa kuweka sealed. Sasa hapa baada ya kuweka hii sealed kwenye kopo chetu, tutaweza kuibandika sealed. Tutatumia hii hapa mashine kwa ajili ya kubandikia sealed. Baada ya kuweka sealed kwenye St. Mark's yetu tea masala ipo tayari kwa ajili ya kwenda sokoni kwa mauzo. Na pia faida za hii St. Mark's Tea Masala, hii ni elimu ya nje ya darasa ambayo hutusaidia sisi wanafunzi kipindi cha likizo kwenda kuitumia nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, pia kama biashara, na pia tukitoka kumaliza elimu yetu ya sekondari tunaweza kutumia huu ujuzi wa St. Mark's Tea Masala kujikimu katika maisha ya huko nje wakati tukisubiri matokeo na tukiendelea kusoma. Asanteni.
Makofi, makofi, makofi. Kwa hiyo hapo utengenezaji wa tea masala umekamilika.
Ndio.
Na kipimo ulichopima kimekamilika.
Ndio.
Kwa hiyo zipo faida nyingi za wanafunzi kwa sababu serikali imewekeza kwa viwango vikubwa katika masuala mazima ya elimu ya amali. Ninyi mnafanya kwa vitendo.
Ndio.
Ipi faida ya kushirikiana na wenzio hivi mpaka mkakamilisha kazi hii?
Faida hii humpa kila mwanafunzi ujuzi. Kwa mfano, mimi labda naweza najua kusaga, mwenzangu anajua kuweka lebo, mwenzangu anajua kufanya masoko. Kwa hiyo tunapata faida mbalimbali, tunapata ujuzi wa kutengeneza masoko na pia kujikimu baada ya hapa.
Ushauri wako kwa serikali katika uwekezaji katika miundombinu, lakini vile vile kuwawezesha shule zingine kuweza kufikia hatua hii kubwa ambayo ninyi mnaifanya hapa wanafunzi.
Ushauri wangu kwa serikali, serikali isitumie sana mtaala wa darasani, pia ihusishe outside classroom ambayo ni mtaala wa nje ya darasa ambayo unatuwezesha sisi wanafunzi kufanya uzalishaji wa vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukavitumia nyumbani na hata baada ya kumaliza elimu ya sekondari, kwa sababu hatuwezi kukaa tukategemea tu ajira kutoka serikalini. Inatufanya sisi wenyewe tuweze kujiajiri.
Makofi tafadhali kwake yeye. Makofi tena. Kwa hiyo sasa hii umesema tunalipia eh?
Ndio.
Ukinunua toa risiti.
Tutakupa na risiti.
Mtanipatia na risiti yangu.
Ndio.
Ujihakikishie kabisa hapo na risiti yangu. Makofi tafadhali jamani kwa mnunuzi sasa. Umesema ni shilingi ngapi? 3,000?
Ndio.
Ehe, sasa tunalipa kwa kadi au tunalipa cash?
Hata ukitaka kulipa kwa simu.
Ni mimi tu. Mpo vizuri, mmejipanga?
Ndio.
Basi mimi nalipa cash, alafu na risiti yangu niletee kabisa, kwa sababu ukinunua unasema dai risiti, lakini vile vile ukiuza nawe pia utoe risiti.
Sawa.
Kwa hiyo ujipange, sitaondoka hapa bila kunipatia risiti yangu, na iwe ya EFD. Sasa makofi kwa mnunuzi jamani. Jamani, tupigie makofi. Asante sana, la hakika utakuwa umejifunza mengi kutoka hapa. Mimi kutoka St. Mark's nimejifunza mambo mengi. Mwisho wa siku ukiona wanafunzi wanafanya, basi unga jitihada hizo kwa ukweli na kwa hakika. Na mimi nimeondoka hapa na tea masala ambayo imetengenezwa hapa pamoja kwa moja bila shaka, hofu la tashwishi yoyote, na hili ni jambo jema kabisa, wanafunzi wanajifunza kwa vitendo. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe, bado tupo hapa.
Roho mbaya ubinafsi hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Kweli mabaya sikosi, najua mazuri yangu mtayasema nikifaa. Unaniona napambana kwa tabu na dharuba, Visinifike ng'oo, utadhani wao hawana, umewapa vikubwa, ila bado hiki kidogo changu kinawatoa roho. Na sianguki, mimi nimechaguliwa, namtegemea choki, hajawahi kupitiwa. Mnavyotuma viniue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri na kuwa gando kamili. Taka kunidhurumia upite kwake kwanza, Mungu wangu halali ana ulinzi mkali, na ndiyo maana naringa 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 naringa, nalindwa na Mungu, msinione na vimba na vimba na vimba na vimba na vimba, nalindwa na Mungu.
Na hakika imekuwa vizuri kabisa na imekaa vyema kweli kweli. Ukinitazama kwa mbali ni kama vile jasho jekejeke. Hapa imekuwa ni vizuri kweli kweli. Tulikuwepo toka mapema na wanafunzi wa St. Mark's na tumezungumza mengi kweli kweli. Wanakuambia ile Tanzania ya 2026 na 2050 ni ipi tunaohitaji, na hakika umekueleza kwa uzuri wanafunzi hawa wazuri katika kujenga kwa hoja, lakini vile vile wanafunzi hawa wanajieleza vizuri vipawa, lakini maswali na majibu hawajatuangusha hata kidogo. Hakika hapa ni St. Mark's Secondary School. TBC. Jina langu ni Njoba Mwajibe, salia hapo hapo TBC penye ukweli na uhakika. Endelea kufuatilia vipindi vilivyoandaliwa kwa umaridadi na umakini wa hali ya juu.